Kwanza kabisa nipende kuwashukuru wachezaji wa Simba Sports Club pia na benchi la ufundi kwa ujumla kwa ushindi tuliopata. Pia mimi hii ndio Simba naifahamu mimi. Hii ndio Simba yangu naifahamu mimi. Hii ndio Simba naifahamu mimi. Nikizungumzia Simba, hii ndio Simba naifahamu na nawaahidi makubwa kwenye Simba hii. Hatuishii sisi, hatuishii makundi. Hii Simba inaenda mpaka fainali. Uongozi malengo yao ni wanataka wacheze nusu fainali, ila mimi nasema hii Simba inaenda mpaka fainali. Na wakaa vibaya ili kombe tunachukua.
Amina. Amina baba. Amina. Amina.
Pape Ousmane, usiseme Sakho, sema Pape Ousmane Sakho.
Sako. Baba mkubwa.
Kwa leo namuita Dr. Sakho.
Dokta Sako.
Hilo goli kwa goli alofunga Pape Ousmane Sakho.
La mwisho
Nchi yetu tuna deni la COVID, zile pesa za COVID mama akichukua ile goli akapeleka, tunasamehewa.
tunalipa. Tunasamewa bure.
Wakiliona ile goli la Sakho tunasamehewa.
Bure bure.
Mkopo wa COVID tunasamehewa. Hii ndio Simba. This is Simba.
This is Tanzania.
Mchezo unaendelea. Bernard Morrison alikuwa kwenye jukwaa kabisa, alikuwa kama na hamu hivi ya mechi ya siku ya leo.
Ndio.
Unamzungumziaje Bernard Morrison?
Mimi binafsi Bernard Morrison namkubali kama ni mchezaji bora. Kwangu mimi binafsi ni mchezaji mzuri, lakini pia Simba ni kubwa kuliko Bernard Morrison. Sawa. Alipokuwa kule kwa wale wenzetu sasa kuwazungumzia wao, Morrison alikuwa mkubwa kuliko wao, na ndio maana hata katika kesi zao aliwashinda. Lakini sisi kwetu mchezaji ni mdogo kuliko klabu.
Wewe ni mdogo wa kawaida sana, wa kawaida.
Lakini kwa Bernard Morrison, na ndio maana hata yeye mwenyewe kesha omba radhi, nafikiri nyewe watu wa media mnafahamu, kesha omba radhi Bernard Morrison ni kijana wetu, tutamfikiria aoneshe nidhamu, aoneshe nidhamu, atacheza.
Aje bana. Alete nidhamu bana.
Kwa mechi kama leo kiukweli tungekuwa na Bernard Morrison angekuwepo, tungekuwa tunazungumza mengine. Sasa hivi hapa mngekuwa mnanioji kwamba lile goli la 10 alofunga Bernard Morrison alizungumziaje? Kwa hiyo mimi Morrison namkubali.
Okay, lakini pia tunaona John Raphael Bocco siku ya leo pamoja na Muhilo aliingia wakabadilisha mchezo na kuisaidia Simba kupata magoli mawili.
Ndio.
Bocco, unafikiri kuna kitu kimeongezeka kutokana na mchezo wa siku ya nyuma?
Mimi binafsi Bocco ninayemfahamu ndio huyu niliyemwona leo. Na wanaomloga Bocco tumeshawafahamu.
Tunajua.
Wanaomloga Bocco tumeshawajua.
Tunajua. Tunawajua, tunawajua.
Kwa Bocco ninayemfahamu mimi ndio niliyemwona leo.
Leo ndio Bocco huyu kiwango hiki.
Huyu ndio Bocco, ila huyo mwingine Bocco.
Bocco mwingine hamna.
Huyo mwingine Bocco mimi sikumwona, ila anayemfahamu Bocco nimemuona leo.
Ni huyu, ni huyu.
Huyo ndio Bocco niliyemuona leo katika kiwango bora.
Dakika 90 Sakho ilibidi amalize mchezo, hajaumaliza.
Sawa.
Unafikiri kuelekea mchezo ujao dhidi ya Shooting akikosekana kuna pengo lolote linaweza kuonekana?
Hapana, Simba ni kubwa, Simba na kikosi kipana. Simba na wachezaji wengi.
Simba ni pana. Simba ni pana.
Sawa, Simba na wachezaji wengi isipokuwa tu muunganiko ulikuwa bado. Kwa mechi kama ya leo tukiangalia Peter Banda ameanza, watu wengi wakaanza, oh, kwa nini Peter Banda ameanza? Kwa nini Peter Banda ameanza? Kocha anaangalia game plan kwamba mechi niingie na plan ipi. Sawa. Kwa hiyo hata kama Sakho hatakuwepo, sawa, ni pengo kwetu sababu ni mchezaji wetu, tunamhitaji awepo kwa sababu anaonyesha ana uwezo. Lakini pia haiwezi kuzuia sisi kumfunga Ruvu Shooting kwa sababu ya Pape Ousmane Sakho kutokuwepo.
Okay, lakini mtani bila kumpa salamu mtani huwa inakuwa kama inogi. Unampa salamu gani mtani siku ya leo?
Nawaambia siku zote sisi bana, sisi huwa tunapenda kuheshimu marehemu, na ndio maana marehemu huwa tunamtanguliza wakati tunaenda kumzika, marehemu huwa anatangulia.
Wajiandae, wajiandae. Wajiandae.
Mwacha atangulie, alafu mwisho kule tutakutana.
Baskeli ambao, baskeli ambao.
Asante sana.